Asante sana DJ. Aya, weka mkono juu. Tingiza. Earthquake! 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 Asante sana. Asante sana delegates wa UDA. Ndugu Deputy President, Madam Rachel, ndugu zangu wa siasa na wanasiasa wote ambao wako hapa na wale wanatusikiza kutoka kule. Mwanzo, ndugu yangu Deputy President, nataka niseme hongera. Congratulations on your being nominated and elected as the flag bearer of this very vibrant party, UDA. Your team has done a wonderful job. The party members have done a wonderful job. The party members have stood for Kenyans and with Kenyans. Jambo la pili, Madam Rachel, wacha nikwambie, your husband has spoken well. He has spoken well. He has spoken to our hearts. He has spoken to Kenyans. And he has spoken to all men and women of goodwill in this country. Mimi nataka niseme kwa niaba ya chama cha ANC kwamba tuko na furaha kwa sababu tarehe 23 Januari Mheshimiwa Samoei William Ruto na viongozi chungu nzima wakina Gachagua na wengine kutoka kwa UDA walikuja kwa kongamano la ANC na tulifurahi, tukajua kwamba hapa sasa tuko na partner ambaye tukishirikiana, tushikane mikono, tutaenda mbali. Tukashikana pia na ndugu wetu wa Ford Kenya, tukasema tutaenda mbele. Na leo niko na furaha, nazidi kuona tunapanuka. Sisi tumekuja pamoja vile Deputy President alieleza, kwa sababu tunataka maisha ya Wakenya ibadilike. That is the primary objective of coming together. We came together because we want food to be affordable. We came together because we want the Kenyan dignity to be restored, because he or she can pay school fees for their children. We came together because we want justice in our country. We do not want justice for the rich and a different justice for the poor. We want equal justice for all. So we are here to say we stand in solidarity with the decision that has been made by the UDA party in putting forward their best foot forward today as their flag bearer for the position of presidency in the Republic of Kenya. Ndugu yangu, Kenya is facing challenges. The economy is one. The deputy president has talked a lot about the shortcomings of governance in this country, whether at the judiciary level or other institutions. He has spoken, and he has spoken nothing but the truth. We must send a clear message that we intend as partners katika Kenya Kwanza, working hand in hand to make sure resources of this country shall be utilized as they should be utilized in accordance with the Constitution and for the direct benefit of the people of Kenya. The President of Kenya must be there to serve all. The deputy president has said the big businessman and industrialist who's creating jobs must be protected. But he has also said, in equal measure, the young and the budding business must also be supported and protected. Who else do you want to work with? Who else do you want to work with? Mnataka mfanye kazi na nani? Mnataka mfanye kazi na nani? Mnataka mfanye kazi na nani? Haya. Sasa nataka tena niwaulize. Kuna wakati the late Kamotho nadhani ama wengine hapa, Saitoti akisumbuliwa hapa Kasarani, si ilikuwa hapa hapa hapa, na wakasema Kasarani, Kasarani, Kasarani. Leo tumekuja hapa kuambia tunataka tuoshe hiyo kisirani ili Kenya iwe sawa na tusipate serikali ama kiongozi ambaye atadhulumu wengine kwa sababu yeye yuko kwa mamlaka. We want this message to go out. We want leaders who will show humility and respect for others. And we want leaders who will not betray others. Finally, tuko na agenda kubwa ambayo inatuweka pamoja. Kuna agenda ya uchumi, pia kuna agenda ya kisiasa. Kuna mambo mengi, sera nyingi. Na katika Kenya Kwanza, tukiungana na UDA, tunataka sera zetu zijumuishwe, hatimaye tuwe na manifesto moja ambayo ni ya Kenya Kwanza, ambayo itakuwa imetuweka sisi sote pamoja, na tuende na hiyo. Na inshallah tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu serikali itakuwa ya Kenya Kwanza, na tarehe 10 itaanza kuhudumia Wakenya vilivyo. Nataka pia nithibitishe kwamba vile Deputy President amesema hapa na vile sisi tumesimama, we do not want a puppet regime and we do not want puppet leaders. Hatutaki kamwe kuambiwa kwamba tumewekewa kiongozi ambaye mtu anashika remote control, akisema pause una pause, akifinya bright unaweka bright, akifinya dark inakuwa dark, akisema zima anazima. We do not want a remote-controlled leader in this country. We want a leader who is hands-on. Tunaelewana kabisa? Sasa ndugu Mvurya, wewe unazungumza mambo ya Kiswahili kikali, umetuchanganya bana. Lakini nataka niambie Wakenya, there is something which the deputy president has spoken to, which we must free ourselves from. There is something they call the Stockholm Syndrome. Nirudie. There is something called the Stockholm Syndrome. Kwa kifupi, Stockholm Syndrome ni ile hali unawekwa kwa sababu mtu amekuteka nyara, anakuumiza, anakusumbua, anakutusi, anakuangaisha, lakini wewe bado unaenda na imani kwamba huyu ambaye ameniteka nyara ndio ataniokoa. Tunaelewa kabisa? Mimi naungana na Deputy President. Tuondoe Wakenya katika kwa hiyo hali ya Stockholm Syndrome ya kufikiri kwamba wale ambao wana uwezo, wana mamlaka ambao wamepewa, wakitufinya, wakitusumbua, ati hao pia ndio watatuokoa. La, Sisi wenyewe tujiokoe tarehe 9 mwezi wa 8 kupitia kwa kura, tuambie Wakenya tumejiokoa. Tunaelewana kabisa? Zungusha mkono. Zungusha mkono. Earthquake! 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 Asanteni sana.
Wacha nichukue nafasi hii kabla huyu kiongozi hajaketi chini, nimshukuru huyu muungwana Musalia Mudavadi. Wakati mambo ni magumu, akiambiwa ya kwamba hawezi kusimama na sisi, yeye alivunja minyororo ya wale watesi wetu, akavunja ngome ya wale ambao wameteka nyara taifa letu la Kenya, na akasema atafanya kazi na Mkenya yeyote bora wanakubaliana kisera. Katika mkutano huu, rafiki yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, I want with a lot of gratitude to thank you for making it possible for all Kenyans to work together. It is your decision and that of my friend Moses Wetangula that has given rise to this new paradigm that Kenyans can work together. And I want to use this occasion, my brother, to tell you, we will pay you in equal measure one day. Hiyo heshima umetuonyesha na sisi tutakuonyesha heshima hiyo siku moja. Asante sana. Wacha nichukue pia nafasi hii niwaonyeshe kwanza. Wacha wewe Kimani Ichung'wah kuja hapa. Nataka huyu Ichung'wah, nataka wabunge wote, alafu niite wale viongozi wengine wamebaki hapo. Nataka all our members of parliament, wewe Kimani, nataka uwatambue kila mbunge wasimame. Nafikiri sijui watafanya namna gani. Can everybody stand up, members of parliament, please, with a lot of majina yao yote. Anza.
Haya, asante. Kutoka hapa upande wangu wa kushoto tuko na Mama Rehab Mukami, Nyeri County. Next to her, Oscar Sudi na Mheshimiwa wa Ruiru ambaye amejiunga na sisi siku ya leo, Mheshimiwa Keng'ara. Mheshimiwa wa wimbo wa Kigeugeu, na ni nyinyi mlisema hayo mengine sio yeye, Mheshimiwa Jaguar. Mheshimiwa Peris Tobiko from Kajiado ambaye anasimama gavana Kajiado. Mheshimiwa Wainaina Jango Thika Town ambaye anasimama gavana Kiambu. Mheshimiwa Kalasinga Majimbo kutoka huko Bungoma. Mheshimiwa Chris Wamalwa anaye pia agombea kiti cha ugavana Trans Nzoia. Mheshimiwa Gathoni wa Muchomba kutoka Kiambu anayegombea kiti cha Githunguri. Mheshimiwa John Paul kutoka Imenti, sorry, Igembe South. Mheshimiwa Florence Bore kutoka Kericho Women Rep. Mheshimiwa Vincent Kemosi hapo nyuma yake. Mheshimiwa Shadrack Mose. Mheshimiwa wa kwanza Hustler Nation Msambweni, Mheshimiwa Faisal. Mheshimiwa Didmus Barasa mwenyewe. Mheshimiwa wa Maua kutoka Maragua. Mheshimiwa Sossion kutoka Bomet. Mheshimiwa Haika kutoka Taveta, Msigi Haika. Mheshimiwa Benja Tayari from Kinango. Mheshimiwa King'ang'i from Mbeere South. Mheshimiwa Charity Kathambi kutoka Njoro. Mheshimiwa Koimburi Juja. Mheshimiwa Githua wa Mashukuru Kabete. Mheshimiwa Ken Aramat, Narok East. Mheshimiwa, who is that? Oh, Mheshimiwa Wachepalungu Kosgei. Mheshimiwa Tuwei kutoka Mosop. Mheshimiwa Benjamin Gathiru, Embakasi West. Embakasi Central, sorry. Mheshimiwa Kinuthia Gachobe from Subukia. Mheshimiwa Kawajiko na UDA kutoka Kiambaa. Mheshimiwa Shangazi wa Taifa Aisha Jumwa ambaye pia ni gavana wetu wa Kilifi. Mheshimiwa Tongoyo kutoka Narok West. Mheshimiwa gavana mtarajiwa wa Embu County, Mheshimiwa Cecily Mbarire. Mheshimiwa Gong mwenyewe, Mheshimiwa Ngeno kutoka huko Narok, Emurua Dikirr in Narok. Mheshimiwa GK from Ndia. Mheshimiwa Koech ama Sonko mwenyewe kutoka Belgut. Mheshimiwa Simba wa Mombasa, Mohamed Jichopevu Ali. Mheshimiwa William Cheptumo, Baringo North. Mheshimiwa Benjamin Washiali, Mumias East. Silvanus Osoro kutoka Kisii. Swag Master mwenyewe, Embakasi West. Mheshimiwa Nanok from Turkana West. Mheshimiwa wa Meli from Nandi. Mheshimiwa Karemba Musangi from Embu Runyenjes. Mheshimiwa mama wetu from Naivasha, Jane Kihara. Mheshimiwa Lilian Tomitom from West Pokot County Women. Mheshimiwa Wanjiru Wachelule kutoka Nakuru County Women Rep. Nominee 001 Mheshimiwa Ole Sankok from Narok. Mheshimiwa aliye nyuma yake Saimo ambaye anagombania kiti cha Starehe. Jenerali mwenyewe Lang'ata Nixon Korir. Mheshimiwa wetu kutoka Webuye Dan Wanyama. Mheshimiwa Beatrice Adagala from Vihiga. Mheshimiwa Faith Gitau Nyandarua. Mheshimiwa Kamuren from Baringo South. Mheshimiwa Beatrice Nkatha Tharaka Nithi. Mheshimiwa Wanjikũ Muhia ambaye atang'oa Kimunya, Kimunya amunywo na aribaribwe atupwe na Mheshimiwa Kipipiri. Mheshimiwa Hatib Mwashetani Lungalunga. Mheshimiwa Anab from Garissa County. Mheshimiwa Soipan Tuya, Narok County. Mheshimiwa kutoka Baringo ambaye ni Wayala pia, Mheshimiwa Jamatia. Mheshimiwa Tekla Tum from Nandi. Who is that? Oh, Koros Kipsengeret kutoka Kericho County. Mheshimiwa Halima Musheke kutoka Meru County. Mheshimiwa Murugara Tharaka constituency in Tharaka Nithi. Mheshimiwa Gichimu from Gichugu constituency. Mheshimiwa Munyaka ambaye alikuwa hapa Machakos Town. Mheshimiwa mama wetu Rehema Hassan, Tana River County. Mheshimiwa mama Beatrice Kones kutoka Bomet County. Mheshimiwa ndugu yetu Owen Baya kutoka Kilifi South, Kilifi North, Kilifi County. Mheshimiwa kutoka Bomet County Women Rep Mama Joyce Korir. Mheshimiwa ambaye anagombania Senator wa Meru Kathuri Kamashinani.
Kathuri Murungi kana Kathuri kama mashinani. Mheshimiwa Kabeabea from Tigania East. Mheshimiwa Mathias Robi kutoka Kuria West. Mheshimiwa Dr. Tuitoek from Mogotio. Sunguya amevaa kofia hajulikani. Mheshimiwa Sunguya from Kajiado West. Mheshimiwa Mushira from Oljororok. Mheshimiwa rafiki yetu from Buuri Redekere Muruithania. Mheshimiwa Kiringo from Igembe Central. Mheshimiwa rafiki yetu Mheshimiwa Raso from Marsabit.
Huyu Peter Lochakapong
Mheshimiwa Peter Lochakapong from Sigor in West Pokot.
Sigor.
Mheshimiwa ambaye pia anasimama governor Baringo, Mheshimiwa Lesonet, mbunge wa Eldama Ravine. Haya, Mheshimiwa ambaye pia ni mgombea wetu wa kiti cha gavana kutoka Turkana, Mheshimiwa Lodepe. Mheshimiwa KK anasimama kiti cha bunge Kinangop. Mheshimiwa Martha Wangari ambaye ni mbunge wetu wa Gilgil. Mheshimiwa spika wetu wa Nyeri, candidate wa UDA Mukurweini, Mheshimiwa Kaguchia. Mheshimiwa Ndindi Nyoro Kiharu. Mheshimiwa Sakwa Bunyasi. Mheshimiwa Alfred Agoi. Mheshimiwa Kawaya Engineer Musyoka from Machakos, Mwala in Machakos. Mheshimiwa Manoti ambaye ni candidate wa governor wa UDA Kisii. Mheshimiwa Machogu, sorry, Ezekiel Machogu, not Manoti. Mheshimiwa dada yangu kutoka Thika, Alice Ng'ang'a wa Thika. Mheshimiwa Simba Jike kutoka Laikipia East. Mheshimiwa Cate Waruguru. Mheshimiwa Jagagua kutoka Mbeere North.
Mheshimiwa Kosgei,
Mheshimiwa Kosgei, Engineer Kosgei kutoka Sotik.
Engineer kutoka Sotik.
Mheshimiwa Marwa ambaye ameinua mkono hapo kutoka Kuria West.
Oh, Brighton
Oh, Brighton Yegon. Mheshimiwa Brighton Yegon pia ako hapo
kutoka Bomet.
kutoka Bomet. Nani mwingine?
Huyu
Mheshimiwa KJ kutoka Dagoretti Kusini. Mheshimiwa Sharif kutoka Lamu East. Nani mwingine?
Mark Lomunokol.
Oh, Mheshimiwa wa kwanza kuchaguliwa na predecessor ya UDA PDR, Mark Lemonkor ndiye huyo hapo. Mheshimiwa nominated member Gideon Kosgei.
Mheshimiwa Pukose.
Nani?
Teya.
Mheshimiwa Women Rep wetu wa Kajiado, Mheshimiwa Janet Teya. Na Mheshimiwa wa Mathira Rigathi Gachagua.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa
Aya, leader of majority. Najua kuna leader wa minority within the majority party. Huyo ni Kimunya. Leader of majority and the majority leader, Aden Duale. Nani yule?
Pukose.
Oh, Mheshimiwa Pukose na Mheshimiwa Rono. Haya, na baba yao alikuwa mbunge wa Kabete.
Haya, wengine watakuja kujulishwa na mimi naitwa Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu.
Haya, asante sana Bwana Kimani Ichung'wah. Wakati tutakuwa tunatafuta leader of majority, wewe uweke application, unaweza kupita. Sasa wacha nimuite ndugu yetu, rafiki yetu, na kabla sijafanya hivyo, wacha niulize waheshimiwa MCAs, members of County Assembly ambao wako hapa. Jameni, simameni tuwaone. Hebu nione kama ninaweza ku asalala. Hey! Wapi makofi ya MCAs wetu jameni? Hey, pongezi sana waheshimiwa. Kama ningejua majina yenu ningewataja, lakini mkubali tu. Asanteni sana, pongezi. Tuko hapa pia na speaker wa Kiambu County. Hebu speakers wale wako hapa, speakers wale wako hapa. Niko na speaker pale wa Baringo County, Mheshimiwa Bwana Dawa. Niko na speaker wa Nyeri, ndugu yetu hapo, na niko na speaker wa Kiambu Bwana Ndisho. Naamini speakers wengine. Tuko na Mheshimiwa Yusuf Chanzu hapo. Bas, wacha nimuite ndugu yetu party leader wa chama ambayo ndio chama ya zamani zaidi kwa vyama vyote karibu Kenya sasa, chama ya Ford Kenya, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula.
Noluwo mwami wasaba chikura mala bakhubisya wacha wamwene walaka wase.
Your Excellency William Samoei Ruto, Mama Rachel na delegates wote wa UDA, viongozi wa vyama mbalimbali. Mine will be very brief. Kwanza kabisa, hongera, Your Excellency, for the enormous responsibility that your party has placed on your shoulders. I have no doubt you have the capacity to carry. Jambo la pili, Your Excellency, those who wanted to disgrace you ended up lifting you to enormous and amazing grace. And today, as we stand here, I'm sure they are in a corner of shame in the history of our country. I want to tell you, Your Excellency, that in many life experiences, when you become a target of vitriol, malice, and hate, you believe in the living God. And there is a common saying that what you may think is your tragedy is in fact God's strategy for you. And God's strategy was that you have these bad friends take you through what they have taken you through for Kenyans to see that you are a person vilified for no reason whatsoever, howsoever. And as we stand here today, I want to tell Kenyans that the decision made by UDA in the presence of all of us here assembled and the moving speech that you have made here defines you as different from them, because you have emphasized that we must have production before consumption. They emphasize consumption without production. And our country will never grow unless we pay attention to production before consumption. And my party, Ford Kenya, and all the parties that have come at the table to work with you. We know that we have made the right decision, but we even know that Kenyans have the trust and confidence in you. The other day I met a friend from the other side. He came to me sporting a distinctly Hitler mustache. And I asked him, how are you going to win these elections? His answer was very simple. The state is with us. And I want to tell them, the state is with you, the people are with us. And when the people make a decision, we can only remind as I finish that the leadership that is now caged in a corner should read the history of Embaraka. They should read the history of Emperor Canute, who was born in 994 AD, and who lived with such grandiose ideas of leadership and power that he believed he could order the tides to recede when the tides were coming. And we have a leadership today that believes they can order the tides to recede when the tides are coming. I want to tell you here today that the tides coming are not at sea. The tides are the people of Kenya. Na watapita na nyinyi mupende, musipende. Because when the people decide and when the people take their power, no army will stand in their way, no police will stand in their way, no money will stand in their way, no malice will stand in their way. We shall overcome and we shall make Kenya great again. Thank you.
Thank you very much. Thank you very much, Mheshimiwa. Let me ask our brother Mheshimiwa William Gitau Kabogo.
Sherehe tamu hey, sherehe tamu hey, sherehe tamu hey, sherehe tamu hey. Anye, anye, anye tumdo, anye, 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 anye tumdo.
Asante jamii hii ya UDA mkiongozwa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais wa tano, Mama Rachel na jamii yako, viongozi wote walio hapa, itifaki zote zikiheshimika. Mimi Mheshimiwa William, my very good friend, nimekuja hapa mimi mwenyewe kama kinara wa chama chetu cha Tujibebe wa Kenya Party, na sikuvurutwa wala sikusukumwa na mtu yeyote yule. Nimekuja kwa heri yangu mimi mwenyewe, na mimi ni mtu wa hapa jimbo la Kiambu, mlima wa Kenya, na nitakwambia, nitakuhakikishia hapa, mimi sijapotea njia kamwe. Na nataka niseme kinaga ubaga, kama kuna mtu anasikia uchungu kuwa mimi nimefika hapa, nitamwambia pole sana, nitamwambia pole sana. Mimi nataka niwakumbushe hawa, miaka 6 hivi imekwisha, mimi nilimchanua William Nikamwambia ndugu, ndugu, jikakamue. Ukingoja kiti ati kwa sababu uliambiliwa haitapatikana, tafuta. Na akanijibu akasema, kutafuta mimi najua, si wewe unajua hii tunaendanga na wewe. Tukishikilia mahali tuliko sahihi, I can tell you without a doubt, rais wa tano wa Kenya ni Mheshimiwa William Ruto. Pia niwaambie, msije mkasema hatukusema. Kama kuna mahala kura zitamiminiwa kwa William Ruto ni hapa Mlimani. Yale Mheshimiwa Ruto amesema hapa, mimi yamenibamba haswa, ati kwa kinyang'anyiro kuna wale ambao wangependa kubadilisha katiba na kuna wale ambao wanapenda kubadilisha maisha, uchumi wa hali ya Kenya vile ilivyo. Mimi sitasema sana, lakini nashukuru tumetoka hii safari mrefu sana tangu siku za KANU, na nina imani yale umezungumza hapa yatakuja kufanyika, na ikifanyika kutakuwa hakuna haja tena kutafuta kura. Hiyo kazi umesema hapa ikifanyika, Kenya itakuwa imekaa starehe. Pia nishukuru kiongozi Mheshimiwa Mudavadi, tumekuwa tunazungumza hii njia tukiwa pamoja. Mnajua mimi nilikuwa katika NDC yake, and I hope, Your Excellency, you will find time to come to mine, because I was his competitor before.
I will.
I wanted to be president, lakini nikaona huyu ataniabwaga tu mara moja. Nikasema niwache kwa sababu hakuna haja ya kung'ang'ana na ndovu. Kwa hivyo siku ikifika, siku tulikuwa hapo, uliona tulikuwa tumeenda hapo, mimi, Gideon Moi alikuwa pale, Kalonzo Musyoka alikuwa pale, Jimmy Wanjigi alikuwa pale. Nikasikia kidogo watu wanaulizana kwa nini tumekaa hapa na hatukujua William anakuja. Sasa nikamwambia nyinyi ndio mnajua, mlikuwa na yeye. Sasa mnataka mimi nitoke niende nitoroke kwa nini? Nitoroke kwa sababu ya William Ruto? Kwani anakula watu? Mimi sikutoroka, nilikaa na tangu hapo nikaamua barabara ni hii. Barabara ni hii. Sisi tutatembea na wewe mpaka mwisho. Ombi tu, na nilikuambia juzi, usije ukateleza ukasahau ukatufanya vile umefanywa, ni uchungu sana. Au mwasemaje nyinyi? Si ni namna hiyo? Niruhusu Mheshimiwa Rais niweze kufundisha hawa salamu ya jibebe. Umeniruhusu? Nikisema harambee, sema tujibebe. Nikisema tujibebe, useme tujenge taifa. Harambee! Jibebe. Tujibebe na UDA. Kazi ni kazi. Tujenge Kenya, Kenya kwanza. Asanteni. God bless you all. Thank you.
Thank you very much, my brother William. Wacha nimuhakikishie huyo muungwana ya kwamba sitafanya vile nimefanywa. Nakubaliana. Na kusema ukweli, yale Kabogo amesema, yeye ndiye alinipatia leakage. Akaniambia usingoje ati umeahidiwa, tafuta. Asante sana my friend kwa kunipatia leakage. Kama ningengoja ningezama. Wacha sasa nimuite ndugu dada yetu Governor Minji Minji wa kutoka kule Kirinyaga.
We Odinga,
Machete. Machete.
Wenirie ĩndĩ wakua maisha ngoro yakwa ngĩkũnengera yothe mĩaka 10 ndũraga ngwetere.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Your Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, Excellency, the incoming First Lady of the Republic of Kenya, Mama Rachel Ruto, leaders of Kenya Kwanza, Your Excellency, Mudavadi, Wetangula, and all the leaders joining us today from the various parties, and all the UDA members, good evening. Today is a significant day in the Republic of Kenya because if it was up to the powers that be, today would not have happened. For a long time, they have tried to kill the dream of the Hustler Nation. But we thank Your Excellency William Ruto and the team that has held the fort for the last 2 years to get us to the place we are at today. We have every confidence in the presidency of William Samoei Ruto in the next 147 days that are coming. We have seen his person. He's a disciplined person. He works hard. We are inspired by his diligence and humility. And I will say that because I have worked with him in cabinet, and now we are on the same side of the divide under the UDA party. As women of Kenya, we want to assure you of our profound gratitude for the support that you give us. There are many women who have taken the challenge to stand for seats from the governors and MPs because of your encouragement. Indeed, Your Excellency, the icon for your campaign for UDA is one of Mama Mboga, meaning you have put women right at the center of your development agenda. And therefore, we thank you as women and assure you of our support. For us who are from Mount Kenya, and especially those who stood with the current exiting regime, and I say exiting regime, we have gone through tremendous persecution because of the choice of standing with William Samoei Ruto. But we have refused to be traded wholesale to a side that has no agenda. We have refused completely at this time to move to a side that has no plan for the people of Kenya or for this country. Not at this time. And we are telling the government of Uhuru Kenyatta and those on the other side, not at this time. Sio wakati huu. Not at this time when the price of fuel and food is at its highest. Not at this time where the economy is suffering under a huge debt. Not at this time when there is state capture and our institutions have been weaponized, as you have heard, to witch hunt those who have divergent political views. We have refused as Mount Kenya to move to that side, and especially not at this time. And so we say, as people of Mount Kenya, we will stand with one William Samoei Ruto.
Asante.
We will stand with William Samoei Ruto because he has a plan for this country. We will stand with William Samoei Ruto because he has a vision to uplift the people who are the lowest in this country. And therefore, we want to ask those of us who have not made their mind, especially on our region, wega orehagwo na wega. A good deed is paid with a good deed.
We will repay him with a good deed. Tulisema 10 yetu na 10 yake. Sisi tumeamua lazima tupatie William Samoei Ruto 10 zake. Kwa hivyo tutamalizia hapo nikisema asanti sana and want to assure you, Your Excellency, of our support, and no matter the persecution, even if they arrest us, even if they charge us, hatubanduki kwa UDA, and we will not move away from the side of Kenya Kwanza.
Thank you. Thank you.
God bless you and God be with you.
Thank you.
Asanteni.
Thank you.